Mmoja akitoka yani gepu kubwa sana. Na ndio maana hata JKT Tanzania wenyewe ukiwauliza wanakuambia Yanga Princess wangeenea wangetukanda hawa. Lakini tushukuru walishinda, lakini tunashukuru hata jana wametupa raha, maana alonitoa mimi ndo kaenda kumkunguta, lakini bora mimi nimetolewa hatua ya nani ya nusu. Mtu kombe liko uwanjani, mwenzako anatangaza ubingwa, anachukua medali, anachukua kombe, wewe unavaa medali. Na wahenga anakwambia kuvaa medali pasipo kuchukua kombe, hiyo sasa na ilizi unaweza ukawa mchawi baadaye.
Sawa. Eh. Medali jana simevaliwa Yanga Princess.
Nimekwambia hivi,
Ilizi. Kwa hiyo jana ilizi imevaliwa Yanga Princess.
yani bora hata mimi nimekamata nafasi ya tatu kuliko huyu ambaye anakwenda, yani yeye bwana yuko mbele, wewe upo nyuma hapa. Mwenzako anabeba kombe, alafu wewe unaenda kuvalishwa medali.
Sawa, sawa. Mnandi, uko poa?
Namshukuru Mungu.
Tuko pamoja.
Tuko pamoja.
Sawa, Yanga Princess wameonekana wakija juu sana. Yaani ni kama msimu huu unaokuja Yanga Princess wanaenda kushindana vikali zaidi na nyinyi. Maybe kwenye nafasi ya pili.
Yanga Princess nimewaona wameanza vizuri. Kwa sababu ndo kwanza msimu unaanza, unakaribia kuanza, na maana ndo mechi ya ufunguzi. Lakini ukiangalia JKT Queens wametoka kwenye mashindano ya CECAFA na wamechukua kombe na tayari manake wanaenda kushiriki mashindano ya Champions League kwa upande wa kina mama barani Afrika.
Ndio. Ndio.
Sio timu ya kawaida, ni timu yenye ubora, ni timu yenye ushindani. Kwanza niwapongeze sana kwanza JKT Queens kwa sababu ni timu ambayo inaundwa na local player tu, sio professional player.
Ndio.
Maanake unaona kabisa wao wanatumia wachezaji wa ndani, wachezaji wa nyumbani, na maana wanaendelea kuwapa heshima wachezaji wa nyumbani ambao wana uwezo wa kupambana na wachezaji ambao wanatoka nje ya taifa letu.
Ndio.
Ili ndio maana halisi ya kuonesha kwamba vipaji tunavyo na uwezo upo wa kupambana kwenye pichi. Kama wanapambana na wachezaji professional player na wanapata matokeo ambaye hayana kona kona, yamenyooka. Maana yake mimi niwapongeze, wako vizuri na waendelee kupambana hivi. Lakini ukiangalia Yanga Princess ni timu ambaye ndio inatafuta changamoto na wao kuhakikisha kwamba hata msimu mmoja atakuja kuchukua ubingwa. Kwa sababu mpaka sasa toka ligi ya kina mama ianze hawajawahi kuchukua ubingwa. Wao wakihisi nafasi yao ya pili, ya tatu na mpaka ya nne sometime huwa wanashika.
Ndio.
Kwa hiyo mimi binafsi niwaambie tu wapambane kwa yale mishangazi tunaita niliyoiona pale imepambana, kwa sababu unakuta timu ambaye tayari ipo kwenye moto, imetoka kwenye mashindano na imetoka kuchukua ubingwa.
Ndio.
Huenda wachezaji wako wengi wamekuja msimu huu wapya, alafu binafsi wanakuja kubato nao mpaka wanaenda kwenye hatua ya matuta. Mimi niwapongeze, wamepambana sana na ile game ilikuwa na hadhi ya finali. Game ya kwao kiukweli ilikuwa na hadhi ya finali, lakini game ya jana haikuwa na hadhi ya finali. Jana ilikuwa na hadhi ya nusu finali. Mimi siku zote huwa nazungumzia football kwenye ushabiki na waachia wao wazungumzie ushabiki, lakini kwenye ukweli mimi nitasibaki kwenye ukweli.
Ndio. Ndio. Wow.
Wameanza vizuri, lakini wapambane kuhakikisha kwamba kubato katika hivi vilabu vikubwa viwili ambayo wao ndo wanapasiana kuchukua hili kombe. Wana kazi kubwa ili wapambane. Kama kwa wale meshangazi wakapiga sana tizi.
Kiufupi umewakubali.
Wamepambana kwenye ile mechi, lakini bado ni wazito sana.
Kwenye mechi ambazo mmekutana nazo, wamekutana na JKT, bado unaona wanapambana, sio kuwakubali.
Yaani binafsi ni wachezaji wazuri, lakini wengi ni mishangazi, yani wana miili mikubwa mikubwa. Kwa hiyo binafsi wamecheza vizuri kwa sababu ndio mechi yao ya kwanza, lakini wapambane sasa katika mechi hizi.
Si ndio wale ambao wanacheza vizuri lakini
Kwa sababu jana niliwaona kwenye mechi yao ya mshindi wa tatu walivyocheza na JKT Queens tofauti walivyocheza jana na Mashujaa Queens.
Utofauti wake ukoje?
Utofauti kwamba jana walicheza down sana. Walicheza mchezo wa kawaida sana, walipata nafasi nyingi lakini walishindwa kuzitumia, lakini mchezo haukuwa na hadhi kama mchezo ambaye wa nusu finali waliocheza. Mimi naangalia football, mimi siangalia.
Ukiona wakipambania kombe msimu huu.
Kupambania kombe bado wapambane. Yaani mechi niliyoiona jana kwenye mshindi wa tatu na mechi niliyoiona kwenye mechi ya nusu finali ni tofauti kabisa. Yaani ni mbingu na ardhi. Kwa hiyo wana muda wa kukaa na kupunguza. Sawa, kupunguza nini? Weight wenyewe wanasema wapunguze uzito. Wapunguze uzito ili wakae kwenye njia wapambane. Waangalie wachezaji wa JKT Queens. Wengi wana miili kama mimi. Sawa? Yaani kwanza ni wepesi. Ukiacha kuwa wana mwili tu mdogo lakini mazoezi pia yanahitajika. Kwa hiyo pia wana miili midogo lakini ni wepesi. Lakini Yanga Princess wachezaji wao wengi wana miili mikubwa. Ukimzungumzia huyu ambaye anaitwa Tomboy, yule Tomboy kweli. Yaani yule jike dume kweli.
Jenini yule ni mdada.
Yule jike dume kweli.
Dada Jenini anaitwa.
Hatujakataa kama wale sio wadada, ni wadada lakini wengi wao ni wale wenye homoni za kiume. Tunasema tu ukweli. Ukimwangalia kifua chake umekiona kama cha kwangu yani, kiko flat.
Ni wadada ndio maana wanacheza Yanga Princess.
Na sio wao tu, hata Simba Queens pia.
Mnandi umeanza kutuletea porojo.
Hapana, hata Simba Queens pia. Wapo karibia watatu si wanne wapo. Lakini ukienda kwa JKT Queens kwenyewe wapo pia, kwa Mashujaa Queens, maana msimu watu wamejitahidi kusajili.
Jenini mwenyewe alikuwa anasema mnaleta siasa tu kuwavuruga.
Hapana, sio kuleta siasa. Wala yule ukimwangalia tu akivaa t-shirt za kawaida, unasema kwamba Oya, jibaba
Lakini Lakini namna ambavyo anacheza unafurahisha, namna ambavyo anacheza. Top scorer, amekuwa top scorer wa
anacheza vizuri, anacheza vizuri, anacheza vizuri, lakini bado ana muda wa kuendelea kujifunza. Kama jana nimeona kakosa nafasi kama nne za wazi, yeye na goli anakosa. Kwa hiyo binafsi bado ana vitu vya kukaa mazoezini na kutafakari na kocha wake Edna Lema ili akae sawa sawa. Ni mchezaji mzuri, kila kitu anacho, fitness anayo.
Unakiri kuwa atasumbua sana. Atafumania sana nyavu.
Akiendelea kupambana anaweza akasumbua kwa sababu ule mwenzake hayupo. Kulikuwa na Pacome. Pacome hayupo sasa hivi wana Pacome beki, lakini Pacome mshambuliaji msimu huu hawako nayo, nadhani tayari wameshamuuza. Kwa hiyo binafsi na yeye apambane, na unaonekana ni mchezaji mzuri, atafanya vizuri kwa sababu ligi ya kina mama hapa Tanzania inaonekana inakuja juu sana. Kwa hiyo binafsi apambane, lakini kwa mimi Simba Queens yangu kikubwa ni washauri viongozi wa klabu ya Simba. Huyu sio kocha wa kufundisha Simba Queens. Huyu ni kocha kwenda kufundisha Ndondo Cup Uswahilini. Simba Queens ni timu kubwa sana.
Yamekuwa hayo.
Simba Queens ishashiriki karibia mara mbili mashindano ya Champions League. So timu ya rahisi rahisi ishachukua ubingwa mara nne mfululizo. So timu ya rahisi rahisi hivyo, sababu hata msimu uliopita wameshika nafasi ya pili wao kwa magoli tu. Pointi sawa na JKT Queens. Maana tofauti ni magoli tu. Sasa leo inakuja kuletewa kocha ambaye hata mpira hauonekani uwanjani. Timu inapigwa butubutu, uwanja uko safi, pichi imetulia. Timu inapiga minazi. Sasa ule kocha beki amejifunga. Kikawaida kwa kocha mweledi lazima angemuita captain na baadhi ya wachezaji ili kuwapa confidence kwamba mshatoka mchezoni kwa sababu mshajifunga, mshafungwa goli afu mmejifunga goli la pili. Lakini yeye kawaacha wachezaji wenyewe tu wanajadiliana uwanjani, yeye kafunga swala tu. Sasa ile nyumba ya ibada. Kwa binafsi yule astahili kubaki pale. Na nitoka jana nimezungumza, lakini nitakuwa mwendelezo wangu. Na kama hawajaliona hii, maanake timu wataenda kuipa wakati mgumu sana msimu huu, hata kupata hata nafasi ya pili.
Msimu juzi mlichukua kombe lakini ni baada ya kuwafunga JKT, lakini pia nakumbuka ilikuwa ni mechi ambayo ilitakiwa ichezwe Chamanzi, lakini JKT wao walibaki Meja Jenerali Isamuhyo, ndio chanzo cha JKT kunyang'anywa alama, lakini pia kupewa ushindi kwenye mechi husika, ndipo ilikuwa ni tiketi ya kubeba ubingwa. Msimu uliopita mechi ya mwisho ndio ambayo iliamua. Ni kama vile siku hizi kumekuwa kuna kustruggle sana kwa upande wa Simba Queens. Nini shida hasa ambayo unaiona Mnandi?
Shida ya Simba Queens mimi niseme nipeleke moja kwa moja kwa uongozi, kwa sababu kocha ambaye alitupa mafanikio mpaka kwa mara ya kwanza tunaenda kushiriki mashindano ya kimataifa, yule kocha hakwenda kwenye mashindano ya kimataifa. Yule kocha alishia kwenye COSAFA tu, sawa, CECAFA tu. Baada ya pale akaajiriwa kocha mwingine, nadhani alikuwa si Mganda yule, ndo tulienda naye kwenye Champions League, ambaye tukaenda kule tukawa tunachezea tu za uso kule. Yule kocha ni wa kawaida sana, lakini bado msimu huu uliopita tena wamemleta kocha mwingine, sawa, na sijajua yule alitoka taifa gani, sijamfuatilia. Unajua ligi ya kina mama huwa hatufuatilii sana sisi. Yaani sisi tunafuatilia huku kwenye timu ya wanaume, lakini huko kina mama asilimia kubwa tunafuatilia mechi hizi tu kubwa za dabi basi. Baada ya hapo tunaangalia mambo mengine, kwa sababu hakuna mtu wa kuipushi yani timu ya kina mama. Nadhani huku nako atakuwa apatikane msemaji ambaye anaweza kaipushi timu ya kina mama, na sisi tu tunafuatilia zaidi.
Yaani timu ya wanaume iwe na msemaji na wanawake iwe na msemaji peke yake.
Ya, sababu hii ni iwe na msemaji wake pia ili awe anaipush angalau watu wanaendelea kuifuatilia. Yaani tunaifuatilia kwenye hizi mechi hizi za ufunguzi za dabi, baada hapo hatufuatilii tena, tunakuwa tunafuatilia tu matokeo kwenye magrupu, ameshinda ngapi huko, lakini tutakuwa tu tuendelee kuisupport. Kwa hiyo binafsi tuna wakati sasa kuleta makocha ambaye wanauona kwamba huyu makocha wanaendana na falsafa za Simba. Na kama msimu huu wameamua kumleta kocha mzawa, wanasema si katoka ligi ya vijana. Kama katoka ligi ya vijana, hii timu sio ya vijana. Sawa?
Sawa.
Hii international hii timu kubwa hii. Sio ya kuleta kocha wa timu ya vijana, aje kocha ambaye anaonekana amesha improve kwenye mashindano.